Alhamdulillah, katupitisha kwenye mambo mchakato, tumepita kwenye uchaguzi, alhamdulillah tumebaki salama, na hili ndio lilikuwa jambo la muhimu kweli kweli. Lakini la pili, naomba kwa dhati kabisa niwashukuru ndugu zangu wazee wetu wa Shumba, walimu wetu wa Shumba, mashehe wetu, wakubwa wetu, ndugu zangu nyote, akina baba, akina mama, lakini pamoja na watoto wetu vile vile. Niwashukuru kwanza kwa mara nyingine kuonesha upendo wenu kwa nchi yetu. Kuja kwenu hapa, mahudhurio yenu haya, kauli yenu ni moja tu, kwamba ni hamu yenu kusikia na kuona na kufuatilia yanayoendelea katika nchi yetu, kwa sababu Oktoba mlifanya kazi kubwa sana. Mmefanya kazi ya kutaka na kupaza sauti kwamba nyinyi mnataka mabadiliko katika nchi yenu. Mnataka nchi hii iwe mpya, mnataka nchi hii iwe moja, mnataka nchi hii iwe na mamlaka yake kamili. Ndio sauti yenu, ndio mlichokisema kwa vitendo Oktoba 29. Kwa hivyo na leo kuja kwenu ni kuithibitishia dunia na kuniambia na mimi ambaye mmenipa kazi ya kuwasiliana na dunia na wengine kwamba bwana, sisi msimamo wetu uko pale pale. Mlichoniambia leo kwamba safari hili mimi nimelichukua kama ambavyo nilianza kulichukua tokea zamani. Ahadi yangu iko pale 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 pale, na inshallah Mwenyezi Mungu aendelee kutuwafikisha. Oktoba mlisema, dunia ikasikia, na hao tuliowaambia pia walisikia. Haya yaliyotokea, mimi nilichokuja kuambia wazee wangu wa hapa, ndugu zangu wa hapa, ndio maana tukaja tukaitana humu ndani, ni kuambia mlinipa kazi, mlitupa kazi, ni kuwaeleza hatua ya kazi ile ilipofikia. Na mimi naomba niwaambie nyote kwa pamoja kwamba kazi ile tunaiendeleza. Nimewaeleza humu ndani kinaga ubaga tunaendelea nayo namna gani, na ahadi yangu tutakapofika tutakuja kuwaeleza kwamba hapa ndiyo tulipofika, kwa sababu mmesema mnataka nchi yenu iweje, na sisi tumechukua jukumu hilo. Na mimi ninaamini kwamba hakuna tena wa kutuzuia, hakuna tena wa kutuzuia katika hilo. Au si kweli kwamba nyinyi ndio mmesema, mmetangulia kuambia sisi bwana, sisi na nyinyi. Kwa hivyo tumeelezana humu ndani, sina haja ya kurudia. Niwaambie na niwaombe kama nilivyowaambia humu ndani. La kwanza, tuendelee na subra, kwa sababu safari hii inahitaji subra. Tuko pamoja jamani katika hilo? La pili, silaha yetu tuliyowaulia watu mara hii na mara zote imekuwa ni mshikamano wetu. Umekuwa nini? Mshikamano wetu. Hili ndiyo wanaloliogopa, hili ndiyo lililowachakaza, hili ndiyo lililowashinda.
Na tukishikamana nayo mambo hayo mawili, subra, mshikamano katika dhamira yetu, mimi silioni la kutuzuia isipokuwa labda kadara ya Mwenyezi Mungu. Tuliyasema kwenye wakati wa kampeni na tumeyatimiza. Yaliyobakia haya nayo inshallah tutakwenda kuyakamilisha. Kwa hivyo mimi niwashukuru sana kwa hilo. Na la pili, naomba nichukue fursa hii kwa dhati kabisa niwashukuru kwa zawadi. Tunaambiwa kwamba peaneni zawadi mpate kupendana, au sio? Na nyinyi kwa kunipa zawadi manake ni dalili ya upendo. Na mimi niseme kwamba muungwana akipendwa hujipendekeza, au sio? Na mimi nitaendelea kujipendekeza zaidi Shumba mjini jamani. Nitaendelea kujipendekeza zaidi. Na kujipendekeza kwangu zaidi ni kuwatumikia kwa moyo wangu wote mpaka tutafika pale tunapopatafuta. Inshallah Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Tuko pamoja na watu wa Shumba mjini, na inshallah nitakuja tena kuja kuwaeleza ndugu zangu, hapa ndio tulipofika. Nyinyi mna nafasi maalum, nyinyi kwangu mna heshima maalum. Niliwaambia hawa ndani kwamba unajua tunapotia udhu si kila kiungo hutiwa, au sio? Hutiwa maji, si vimechaguliwa maalum? Ehe, sasa ina maana yake au vipi? Ehe, kwa hivyo na nyinyi mjijue nafasi yenu kwangu mimi ni heshima maalum, ni mapenzi maalum, kwa sababu hapa ndio nilipoanza kuja kujifunza namna ya kuiendea safari hii. Nathamini elimu hiyo, nathamini ushirikiano huo. Tuko pamoja. Asanteni sana ndugu zangu.
Ongoza safara.